Kuna mabosi wanatuambiaga, mi bwana, nikiweka wadada wawili wanagombana, yani inakuwa nyumba tena haina amani. Kwa hiyo ndio maana mimi wadada wawili kwangu hapana, yani naona watakuja watanisumbua, sijawahi kupata experience nzuri ya wadada wawili. Kwa hiyo hawa mabosi wanaosema hivyo, maana yake tatizo sio kipato, tatizo sio mshahara, yani sio kwamba anashindwa kulipa wadada wawili au watatu, ila tu kero yake kubwa ni kwamba hawa wadada wakishafika wawili watatu, maugomvi, yani kesi zinakuwa ni nyingi ya. So cha kufanya ni kwamba katika huwa mara nyingi sisi tunashauri unapokuwa na wadada zaidi ya mmoja, panga majukumu. Kama una watoto, sema huyu dada ni dada wa watoto, wewe utafanya majukumu mengine labda ya kupika, kufua, usafi, shughuli nyingine utafanya wewe. Then unaweza ukawapa zamu ili uweze kuangalia nani ana perform vizuri wapi. Kwa hiyo ukianza na huyu wa watoto unaangalia performance yake, na huyu anayefanya usafi na shughuli zingine unaangalia performance yake, then labda kila wiki wanabadilishana. Wewe mwenyewe tu utakuja kugundua kwamba nani yuko vizuri upande gani. Kuna mabosi ambao wanaamua hiyo ndio system yao kwamba wanapangiana zamu, zamu hii mimi ni mtoto, wewe ni shughuli zingine, wiki ijayo mimi nitarudi kwenye hizo shughuli zingine, mimi mwingine nitarudi kwa mtoto, yani wanakuwa wanabadilishana. Kuna mabosi wengine wanaona hiyo ina work, which is good. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unajiongeza nyumbani kwako kuona kwamba okay, sasa hawa wadada labda kila mmoja abaki na majukumu yake, maanake kuna wadada wengine wanakuwa ni wazuri sana kwa watoto. Kwa hiyo ukimchukua ukimrudisha kwenye kazi nyingine anakuwa kama analuzi, anapwaya. Ukimweka kwa watoto anafiti. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo inabidi uli observe uweze kujua dada yupi ana uwezo upi, ana uwezo gani kwenye kitu gani. Kwa hiyo mara nyingi huo ndio ushauri ambao huwa tunawapa mabosi ambao wana wadada zaidi ya mmoja, wasiachiane tu, yani asiache tu kwamba wengine wenyewe watajiongeza, watajiongoza wenyewe, watajipangia majukumu yao. Hapo ndio chanzo cha ugomvi, kwa sababu wanapoanza kuona kuna kutegeana ya na wenyewe kwa wenyewe, labda hawezi kuelekezana vizuri, au kila mtu anaona mimi ni mfanyakazi, huwezi kunipangia kazi, maugomvi ndio yanaanzia hapo. Kwa hiyo sisi kwa Wadada Center mara nyingi huwa tunawashauri mabosi wetu wanaochukua wadada zaidi ya mmoja, panga majukumu, hakikisha una control kwa maana ya kuwasimamia, kwa kuwaambia nini cha kufanya, kuliko wao wenyewe uachie free wafanye. Sijui kama kuna wale wenye uzoefu, mabosi ambao mna uzoefu kwamba mmewaachia tu wadada wamejipangia wenyewe, sijajua, lakini labda wale wadada ambao wako kwenye level za juu kidogo, wanaojitambua, wanaojiongoza, wanaojiongeza. Hapa nazungumzia smart na professional dada. Kama una hao, maybe wanaweza hao wakajipangia wakaweza kufanya kazi vizuri bila hizo changamoto. Lakini kwa sababu mabosi wengi ambao wanakuaga na wadada wengi wengi, mara nyingi wana afford hao wadada wa kawaida traditionals, na traditional ndio hao tunasema hata kama ni mmoja anahitaji supervision, anahitaji usimamizi. Kwa hiyo sasa wanapokuwa tena wawili ndio balaa. Na hata ukirudi kwenye video yetu hii iliyozua mjadala wa uvivu, kwamba dada ni mvivu si nini, wakati dada ana makazi kama yote, ukimsikiliza vizuri, pay attention kwenye hiyo video yake, anakuambia kwamba yeye ndio alimshauri bosi alete dada mwingine, lakini kwa bahati mbaya huyo dada mwingine alokuja ndio super traditional. Yani alivyofika tu ndio wale wadada wakifikaga tu akaona mazingira sio rafiki, anakutangazia anaondoka. Either nimepata msiba, sijui baba kafanyaje, sijui nini kimepanda, kimeshuka, kime. Kwa hiyo na yeye si umeona amefika na kuondoa. Alivyoona mwenzake sasa mwenzake anasema yeye kilichomfanya yani akate tamaa kabisa ni kwamba dada amekuja haonyeshi yani ile yani kwamba ni mtu ambaye amefika sasa ndio nimefika kazini, yeye anakula anaenda zake anakaa, yeye anajivuta. Akaona sasa hapa tuko wawili tu, wawili jina, lakini ukweli ni kwamba mi kazi bado mimi ndio nazifanya. Ndio maana huyu dada akaamua aondoke zake, lakini yeye ndio alimpa ushauri bosi kwamba tafuta dada mwingine tusaidiane. Kwa hiyo yule dada aliyekuja angekuwa na yeye ni mpambanaji, alipofika tu akaanza kujichanganya kwenye kazi, kuna vyombo akaosha, kuna nini, mwenzake amekula ameenda kukaa, mwenzake ndio ameenda kuosha vyombo wenyewe, kwani hamsikilizi vizuri? Kwa kilichomfanya mbona ameondoka, mwenzake kaja, mbona stili kaondoka, ni mvivu tu? Hapana, aliyeletwa je, ana energy gani? Na hawa wadada wanakujaga na hizo energy, wengine wanakuja na negative energy, wengine wanakuja na positive energy. Lakini huyu alisha burn out, alishachoka miezi miwili, yani Kwa makazi yote hayo amekaa miezi 2, maanake amechoka. Na hawa dada wakaagi zaidi ya huo muda, miezi 2 3 mbio. Yaani huyo ni dada aliyeweza kuvumilia kweli kweli. Kwa hiyo angepata mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia, I'm sure huyu dada asingeondoka, kwa sababu yeye mwenyewe ndio alimshauri bosi, tafuta dada mwingine tusaidizane. Lakini yule dada alokuja ndio huyo mzigo, ndio yule dada amefika, kesho yake naye anasema mimi nataka kuondoka. Na nyinyi mabosi mna hiyo experience. Dada anapofika, sisi tunawaambiaga hawa dada bana, anakuwa hapa kwenye senta yetu, hajaumwa, hajafiwa, hajapata shida yoyote, lakini hapo tu nyumbani kwako. Maana yake kuna mazingira ameyakuta, kuna majukumu ambayo ameyaona. Sasa kwa uoga ule wa kazi akaona mimi sitaweza. Kwa hiyo anaamua kutafuta njia ya kutokea. Oh, nimefiwa, sijui nimefanyaje? Maana mara nyingi sababu ndio hizo. Mara sijui naanguka mapepo, wengine hadi wanajidondoshaga makusudi tu. Anajidondosha ti. Unasema nimeletewa dada na mapepo. Unaenda kuchukua sijui maji, mafuta, nakwambia Biblia, kumbe dada anakuchora tu. Hana lolote, ni kwamba tu anatafuta njia ya kutokea. Anatafuta namna ya kuondoka. Kwa hiyo anajigaragaza, anajizimisha, anajizima data, ili mradi tu vituko vyote hivyo anataka afanyeje? Aondoke. Lakini yote kwa yote ni mazingira ya kazi ambayo yanakuwa yamemfanya aone kwamba mziki ni mnene huu, sintauweza. Sasa kwa wale ambao wanajitahidi kupambana, kama tunawaletea wadada wengine, tupange kabisa. Panga kabisa kwamba dada wewe sasa utafocus na watoto na wewe utafocus na hizi kazi. Uone hawata, yani kugombana kutakuwa ni nani ndogo sana, kwa sababu kila mtu anafanya jukumu lake. Wewe utakaporudi unakagua, na ukikuta kuna kitu hakijafanyika vizuri unajua nani umuulize. Lakini ukiacha tu majukumu yako tu bwerere, unamuuliza nani? So mara nyingi huo ndio ushauri ambao tunawashauri, na nimeongea kwenye hii video pia ili kuwasaidieni wale ambao mmejaribu kuweka wadada wawili, labda mnapata hiyo changamoto ya wadada kugombana gombana, jaribu kuwapangia majukumu, nani adili na nini, ili uweze kujua nani unamuuliza pale utakapokuwa majukumu yako hayajafanyika vizuri. Okay? Lakini kwa kweli tukubaliane tu, kazi ni nyingi na hizi kazi za ndani ni ngumu. Ukipata wapambanaji wachache kama kina Sechelela ni wachache, ukipata wapambanaji wachache kama kina Joyce Kiria Superwoman ni wachache. Walio wengi ndio hawa ambao wanakuwa average, wako katikati, sio wapambanaji sana. Kwa hiyo ili tusiwaluzi, na kwa sababu tunawahitaji na kwa sababu bado tunahitaji watu ambao watusaidie majukumu yetu, basi tuweke wadada wawili watatu wagawie majukumu ili mambo yaweze kwenda na wewe uweze kwenda kufanya biashara zako. Otherwise itabidi uache kazi ufanye kazi, uache biashara, uache shughuli zako, ukae nyumbani ufanye kazi zako. Na nina uhakika kabisa waajiri wengi hauwezi kuafford kuacha kazi zako, biashara zako kwa ajili ya kukaa kufanya kazi za nyumbani. Ni bora tu uhangaike upate dada wawili watatu, wapangie majukumu ili waweze kukusaidia upande huu na wewe uweze kutoka kwenda kutekeleza majukumu yako mengine ambayo ni ya kimaendeleo, ya kiuchumi, kwa sababu hata watoto, familia ulionayo, bila kutoka kwenda kufanya kazi utawalisha vipi? Ukisema ukae hapo nyumbani utawapikia mawe ni ngumu. Kwa hiyo lazima utoke uende ukafanye kazi. So kwa wale ambao wanakuwa ni tunapata wadada ambao sio wapambanaji sana, wako kawaida kawaida, basi tusiwatishe huu mizigo mikubwa sana. Tukisema hawa dada wa siku hizi, wa zamani ndio walikuwa wapambanaji. Zamani mama zetu walikuwa nyumbani na walikuwa wanafanya kazi. Sio tu walikuwa nyumbani. Sasa hivi wamama wa sasa hivi wako nyumbani, wamefanya manicure zao na pedicure zao, vidole vinakucha hivi, anafanya kazi saa ngapi? Yuko tu na simu muda wote ana nani. So wamama wa zamani walikuwa wao wako mzigoni, yani wao ndio wako front wanafanya hizi kazi, lakini sio wamama wa leo. Kwa hiyo kuwasema sema tu wewe wadada wa siku hizi sio kama wa zamani. Hata wa zamani walikuwa wanasaidiwa majukumu. Wa sasa hivi mnawaachia kila kitu. Sasa weka zaidi ya mmoja. Hakuna ubaya kuachia kila, hakuna ubaya wewe kutokufanya kazi za nyumbani. Anyway, hata mimi sipendi kufanya, lakini naweka watu ambao najua uwezo wao, yani hizi kazi hazimzidi. Weka wawili, weka watatu, unajua kabisa watamudu kufanya kazi zao vizuri bila stress. Yeah? So ndio hiyo, nitaka niwaongezee katika hii mada ya hii changamoto ya kusema wadada ni wavivu, lakini na kazi ni nyingi tulizonazo majumbani. Kwa hiyo namna gani tunaweza kukabiliana nazo? Kwa kuweka wadada na au wadada wapangie majukumu. Panga kila mtu akae upande wake, alafu uone itakwenda vipi. Mara nyingi wanafanya vizuri sana. Okay?
Karibuni sana.